Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, kama ilivyo ada, tunaendelea kukumbushana na kuelekezana mafundisho na mafunzo matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishoni mwa juma hili lililoisha, nimeulizwa swali kwamba binti mmoja alipokea simu kutoka kwa mama yake akimuita nyumbani. Tena simu ilikuwa ni ya dharura, alikuwa akimuita kwa haraka. Yule binti akafanya safari ya kuelekea nyumbani kwao. Akiwa njiani akakutana na mume wake, na mume wake alipomuuliza wapi wenda, mbona hujaniaga? Yule binti akamwambia, nyumbani kuna dharura, ninawahi dharura hiyo, nisamehe mume wangu, sikuweza kufikiria kukuaga. Yule bwana akamwambia, nimekusamehe, lakini urudi nyumbani, yaani arudi kwa mumewe, asiendelee na safari yake ya kwenda kumuitika mama yake mzazi ambaye amemuita. Kukajiri zogo, na yule binti akamwambia, kama hunitaki niache, lakini nitakwenda kwa mama yangu, yule ndo aliyenizaa, ndo aliyeniweka tumboni miezi 9. Huyu bwana akawa amerudi nyumbani na akaandika talaka rejea kwa ajili ya mke wake, na kweli mke wake aliporudi akampa talaka. Sasa kikawa kimewekwa kikao cha kutafuta ni nani yuko katika haki. Jamii kubwa ikamuona mwanaume hakuwa katika haki, mwanamke ndo alikuwa katika haki kwa sababu ameitwa na mama yake. Ikhwani fillah, tumrejee Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake. Kuna hadithi tuliwahi kuisoma hapo nyuma, ayyuma mraat kharajat min baiti zawjiha duna idhni ahliha, kwamba mwanamke atakayetoka katika nyumba ya mume wake pasi na idhini ya mume wake, basi mwanamke huyo anakuwa amelaaniwa. Sasa leo tuirejee hadithi nyingine iliyohadithiwa na mama yetu Aisha radhiallahu anha, qalat, anasema suilat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama hizo, ayu nnasi a'dhamu haqqan ala almar'a, ni nani katika watu mwenye haki kubwa zaidi juu ya mwanamke? Ni nani ana haki kubwa zaidi kuwazidi wengine juu ya mwanamke? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pasi na kupepesa, zaujiha, mume wake. Katika watu ambaye ana haki zaidi ya mwanamke ni mume wake, kwa maana mume ana haki zaidi ya baba mzazi wa mkewe kwa mkewe, na ana haki zaidi ya mama mzazi wa mkewe kwa mkewe, na kwa mke mume atakalokuwa amelihitajia basi ndilo linalostahiki kutekelezwa na mke huyo, madhali halipituki mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama itatokea mama yako mzazi amefariki mwanamke, au baba yako amefariki, basi idhini ya kwenda kuzika anayo mume wako. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani ana haki zaidi kwa mwanamke katika watu, Mtume alisema mume wako. Aliulizwa ayu nnasu a'dhamu haqqan ala almar'a, ni nani katika watu ana haki zaidi kwa mwanamke? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaujiha, ni mume wake. Lizingatiwe hili mama zangu, dada zangu, kwamba Mumeo ana haki kubwa zaidi kwako kuliko mzazi wako au yeyote mwingine, na usifanye lolote ambalo mumeo haliridhii, usifanye lolote ambalo bado hujaomba idhini kutoka kwa mume wako. Ikiwa hujapata idhini, basi usilifanye jambo hilo. Tumenukuu huko nyuma hadithi nyingi, lakini pia ipo hadithi inasema hata pepo ya mwanamke ipo chini ya nyayo ya mume wake. Kwa hiyo kama mumeo hajawa radhi nawe, pepo pia kuipata itakuwa ni ngumu. Waqalat, muulizaji akauliza tena swali, fa ayu nnasi a'dhamu haqqan ala rajuli, ni yupi katika watu ana haki zaidi kwa mwanaume? Ni yupi katika watu ambaye ana haki zaidi kwa mwanaume? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ummuhu, mama yake. Tizama, mwenye haki zaidi ya maelekezo na amri kwa mwanamke ni mume wake, lakini mwenye haki zaidi ya maelekezo na amri kwa mwanaume ni mama yake. Na pepo ya mwanaume haiwi katika unyayo wa mke, haiwi katika radhi za mke, bali inakuwa katika radhi za mama wa mwanaume huyo. Haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakukomea hapo, akaendelea wayukadu wayuakadu wayukadu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokoteza jambo hilo, hadha alhaqu, haki hii ya mume kwa mke au mke kwa mume, au haki ya umiliki wa mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikokoteza, fayaqulu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau kuntu amiran ahada an yasjuda li ahadin, lau kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadi, laitani, lau ningaliweza kuamrisha yeyote amsujudie mwingine, yaani amsujudie asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yani kiumbe yeyote yule asujudiwe, au kuamrisha yeyote amsujudie kiumbe, la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha, ningalimwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, min adhmi haqqihi alaiha, kutokana na ukubwa wa haki ambazo mume amepewa kwa mwanamke, zile haki kubwa za umiliki ambazo mume amepewa za kummiliki mke wake, basi ingalitakiwa au ingalikuwa yaruhusiwa kusujudiwa binadamu au kiumbe nje ya kusujudia Mwenyezi Mungu, basi ningaliamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Hayo ni maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yamepokelewa na Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Maja na Ibn Hibban, na Al-Albani amesahihisha hadithi hii kuwa ni sahihi. Ikhwani fillah, tupo katika zama ambazo mwanamke ana sauti zaidi katika majumba kuliko mwanaume. Mwanamke haheshimu wala hana muda wa kumtii mume wake, anatii zaidi wazazi wake, anatii zaidi ndugu zake, anatii zaidi marafiki zake. Inafika hatua anaweza akaja shoga yake tu na mwanamke akaakhirisha maelekezo ya mume wake kwa ajili ya kumheshimu shoga yake na kuhifadhi urafiki uliopo baina yake na shoga yake. Mwenyezi Mungu ajaalie wake zetu, ajaalie mama zetu, ajaalie dada zetu wawe ni miongoni mwa wale wanawake waliowatii waume zao, wakatekeleza swala zao tano na wakahifadhi nyumba zao kiasi cha kuambiwa ingieni peponi katika mlango mnaotaka kuingia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwenye kusikia kauli na kuifuata kwa wema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwenye kuiona batili na kuamua kuiepuka batili hiyo. Wa ila huna wama alaina illa albalaghu almubin. Akhukum fillah Abu Abdullah Muhammad Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.